Nashid ni nini? Jambo lenyewe linajieleza, na tukirudia kueleza hukumu yake ya kisheria tutakosa kuyaeleza mengi, sababu tayari tushayaeleza. Ila ninachokifahamu, yoyote ambaye amekinaishwa kwamba hili jambo ni haramu, basi hata umsomee Qur'ani yote au umpe hoja zote, itabaki kuwa ni msimamo wake au ni msimamo wao, na sisi kwa kweli tunawaheshimu kwa hilo. Ila tu na sisi tunachokitamani ni kwamba huu ni msimamo wetu. Mashairi yanapokuwa ni mazuri yenye ujumbe mwema, yakasomwa mashairi hayo kwa sauti iliyokuwa nzuri, basi ni risala, ni ujumbe ambao unaelimisha na kuwaidhisha na kuburudisha. Mambo matatu kwa mpigo: inaelimisha kwa sababu haya ni mafunzo, na kuwaidhisha bi maana mtu anapata mauidha, na vile vile yanaburudisha. Watu wanapumbaa kwa kusikiliza maneno mazuri kwa sauti nzuri. Hivyo sito kwenda sana kueleza masala ya hukumu. Je, anashid yafaa ama haifai? Hilo tushalimaliza. Ila mimi nalitazama hili jambo kwa mtazamo mwingine. Tuanze na Hashyat. Mimi naona leo ni siku ya kihistoria ya mwanangu huyu Hashyat Kids. Kwa nini nasema ni siku ya kihistoria? Sio tu kuwa yeye yuwazindua album yake ama labda yuwaacha kutoa anashid, sio hivyo peke yake, bali kwanza Hashyat anatekeleza ahadi yake. Tulipokutana na Hashyat na kutaka tufanye kolabo moja mimi na yeye ambaye ni mwanangu, walhamdulillah ilipata yani kukubalika anashidi yenyewe na kufurahisha watu wengi. Nilimwekea sharti, nikamwambia mimi nitafanya na wewe, lakini kwa sharti. Sharti gani? Nikamwambia ukifikia miaka umri wa 12 uache, usijitokeze tena kwenye kamerat, iwe ndio mwisho, wala usitoe tena sauti yako ikienea. Acha watu wazoee sauti ya Hashyat Kids ile ile alipokuwa mdogo. Kwa sababu gani? Sababu mimi naamini kuwa akishavuka ule umri unaotakiwa, basi hafai tena kudhihiri mbele za hadhara za wanaume na kwa sauti yake ambaye tayari atakuwa ni msichana. Ingawa kwa sasa hivi bado, kwa sasa hivi kwa umri wake huu bado, kwa umri wake huu akasimama hapa mbele asome nashid, ama akasimama hapa mbele asome Qur'ani, yote mawili anaweza kuyafanya. Atakapofika kiwango au umri ambao hataruhusika kusimama mbele kuimba nashid, basi vile vile hataruhusika kusoma mbele kusoma Qur'ani, hata kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na itakuwa lenye kumkataza ye grupu yake awe akiimba kwa wanawake wenzake ama harusini, wala siache fani hii. Maana mwanamke kuimba nyimbo harusini kwa wanawake wenzake ni jaiz shar'an, bali ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni moja. Pili, mimi na mtazamo wangu kwa kuacha kwake, wallahi ndugu zangu, natamani ingekuwa sote tulitazama hili jambo kwa mtazamo huu. Ni risala na ni message kwa watu wa Zanzibar na dunia nzima kwamba msichana anapokuwa mkubwa basi hatakiwi tena kusimama mbele za wanaume na kutoa sauti yake. Allahu akbar. Alilolifanya leo litakuwa ni mfano na atakuwa ni role model kwa munshiduna wote hao watoto wadogo mliowaona wakipanda hapa, na wao watasema na sisi basi tufanyiwe kama vile alivyofanyiwa Hashyat, na mimi nalisupport, tutawafanyia wote. Bora na wao watangaze wawe mashujaa kama vile Hashyat, kwamba anapofika kiwango cha kuwa ni basi atangaze kuwa yeye ni basi. Wakiamua hivyo, basi wote tutawaaga kwa kuwafanyia kama tulivyomfanyia Hashyat. Kwa hivyo tusilitazame hili jambo tu kuwa kaacha, bali kaacha historia, na itakuwa ndio mfumo. Watoto wetu wa kike wakifikia miaka 12 khalas, hawasimami tena mbele ya wanaume wala hawatoi tena sauti zao kwenye maidhaa na kwenye maredio. Lakini pia nataka kurejelea aliyozungumza ndugu yangu Sheikh Suleiman, na ningeomba hapa, hata kama mlikuwa mwasikiliza kwa masikio, sasa msikilize kwa nyoyo. Yoyote anayeacha jambo analoweza kulifanya kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla, malipo yake huwa ni makubwa. Mimi narudia yale yale tu, lakini nataka kuongeza kitu ambacho yeye hakukisema. Hawa vijana wetu wanaopanda hapa juu, siwezi kuwataja wote, lakini Mozen mathalan, kijana aliyezungumza mke hapigwi, na wengine wote, maana wote Sheikh walikuwa ni wazuri. Hawa vijana wetu walikuwa waweza kuwa wasanii kama vile wengine wanaoimba nyimbo zisizokuwa na adabu. Anachukua, anaweka, pia wangeweza kufanya hivyo, lakini wameacha hayo kwa ajili ya kulinda dini yao, tamaduni zao, kuhifadhi kitabu chao, mafundisho ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaacha. Na sauti zao ni nzuri kama vile wale, bali ni nzuri zaidi. Wa ahlif billah, sauti zao ni nzuri zaidi. Hamujalifikiria hilo? Hawa vijana kwenye jamii hii ambao sisi twaijua ni jamii ya fakr, jamii ya watu maskini, watu wahitaji kula. Leo kijana amepewa sauti nzuri, na wapo ambao wako tayari sasa hivi kuwanyakua hawa, wawape mapesa. Leo ajulikaniwe dunia nzima, atembee na magari makubwa, asafiri dunia nzima na ndege, na pesa zimemjaa. Kwani hawawezi hawa vijana? Lakini wameacha yote hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na washiriki wao kufanya da'wa kwa vipaji walivyopewa. Je, hawa vijana wetu hawapati thawabu kwa hilo? Hawajakuwa ni mchango wa kuleta maadili katika jamii zetu? Sasa fikirieni kwa upande wa pili, wangekuwa wote wasanii wa nyimbo chafu hawa wote hawa, manake wako karibu 120 na pengine ni kidogo, wote wangekuwa ni wasanii. Wallahi wa Zanzibar mungekula ngoma, mukashinda ngoma, mukalala ngoma. Wasanii 200 katika mji mmoja, wote shekhe ni anachukua anaweka sijui nini, wote ni hivyo. Mungelala ngoma, mukaamka ngoma, mukala ngoma, mukafanya yote, ingekuwa hapa hakukaliki. Lakini alhamdulillah wote wanaokuja hapa wanazungumzia birrul walidain. Wengine watasema shekhe, nawe wataja nyimbo za wasanii, kwani wazijua? Kwani mimi nkiziwi? Kama sisikilizi, sisikii. Kuna kusikia, kuna na kusikiliza. Kama sisikilizi lakini husikia, maana huna upitapo leo. Lakini alhamdulillah vijana wetu hawa wametuletea badil njema. Hata kama wengine mfano huu hawataki kuupiga, lakini sisi tutaupiga. Unapompokonya mtoto kisu, mpe kingine, mpe chocolate, mpokonye kisu. Vijana sauti nzuri wamepewa, ni kipaji. Vijana wana uhodari wa kutunga mashairi vizuri, ni kipaji. Vijana wanaweza wakasimama mbele za watu na wakatoa nasia kwa sauti nzuri, ni vipaji. Tuambie la, kwa kuwa sisi ni Waislamu, mambo hayo hayafai, tuyaacheni tu na tuzungumzeni ukweli, ndugu zangu Waislamu. Hivi hata wale ambao hawataki nashid, hivi ni kweli masaa 24 wao husikia Qur'ani tu? Mwenyezi Mungu tustiri. Na ukiweka earphone yako kwenye masikio, kile unachokisikiliza wasikiliza peke yako. Lakini Mungu angefichua siri, pengine baadhi ya hao waliokuwa mahodari wa kulipinga hili husikia hizo ndombolo na mengine, hata hizo hana shida wasikii kama. Lakini Mungu tustiri. Mwenyezi Mungu ametuletea vipaji vyote vitumike katika njia nzuri. Kuimba, hata wengine huogopa kusema, sema usiseme kuimba, sema kusoma nashidi. Yake kuimba kuna makosa gani? Kuimba. Lakini swali liko hapa, naimba nini? Hilo ndio swali la kuzingatiwa. Sawa, watoa nashid, watakusema yuwasoma nashid.
Sema yuwaimba mahi mushkila, lakini swali waimba nini? Billahi alaikum, ndugu zangu, hivi kweli haya tuliyoyasikiliza hapa tuweza kuyafananisha na ndombolo? Musitingishe vichwa, wapo wanaosema heri ndombolo kuliko hizi. Hapo husifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasifiwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wakahimizwa watu kufanya birrul walidain, wakahimizwa watoto washikamane na dini na mengine yote mazuri, bali yote ni mazuri. Kila linalosomwa hapa, kila mmoja wetu atatamani akifa iwe watu watasikiliza. Mfano mdogo tu, nipige mfano wa Salim Ali mathalan, ana shida zake nzuri zenye message nzuri. Nimuulize Salim Ali, Mungu akupe umri mrefu, lakini ukifa ukazikwa wewe, watamani ana shida zako ziwe ziendelee kusikilizwa ama zisitopishwe? Zisikilizwe, eh? Kwa sababu zina mafunzo mazuri. Na ingekuwa waimba ndombolo mathalan, Mungu asikupeleke huko, lakini kisha ukafa, utatamani zisikilizwe? Sasa aje mtu atuambie kwamba yote ni sawa. Jamani, twaweza kufananisha nyota na mchanga? Saa ingine watu wanapokosa uadilifu na insafu huzungumza hata yale ambao hayazungumzwi na wasiokuwa na akili. Wallahi, mwandawazimu ukimleta hapa asikilize haya maneno, kisha umlete na msanii yoyote mchafu anayezungumza machafu, yule yule mwandawazimu asikilize, atakwambia haya ni ya sawa na ni ya Mungu na haya ni ya sheitani. Lakini narejelea nikisema mtu anapokosa insafu hufanya ya kumshinda mwandawazimu. Situkani, lakini nazungumza ukweli. Mgeni mheshimiwa, jambo la mwisho ningeomba mijumuiko kama hii na hafla kama hizi mujitolee kusupport. Wallahi mwajenga jamii yenu, wallahi muhifadhi mujtamaa wenu. Baina ya wao kwenda kuwa waimbaji na kubaki katika kuwa waimba nyimbo nzuri za maadilifu ni unywele kati yake, ni unywele mdogo sana. Tukikosea tukawaachilia mikono hawa, basi wanaweza wakapindukia kule, sababu mwanadamu ni dhaifu, hawana chochote, hawana mali, yeye yuwajiona amekalia kipaji. Tumeanza na shid, jamii ikatutupa, wanasiasa hawatuangalii, mashehe watushambulia kwenye mamimbar. Tabu ya nini? Salamu alaikum. Hapo ni Wasafi. Haya, mimi nataka kuonana na nyinyi, naja kushiriki mimi, na wote watafaulu hawa wakishiriki. Nani atakuwa mas'ul? Kila mmoja atabeba majukumu yake. Tu support. Naona hapa Asas peke yake, hizi nyingine zote hizi ni mashirika ya i'lam, ni mashirika ya utangazaji. Ama nasema urongo jamani? Haya chini yote ni mashirika ya utangazaji. Nirekebisheni kama nakosea. Naona hapa kuna Al-Firdaus ni muasasa khairia, naona hapa kuna Tifu TV, naona kuna AQ TV. Za zote hizi ni online takriban nyingi, naweza kusema kwa asilimia 90 labda zote hizi ni sharikati i'lamia, mashirika ya utangazaji. Shirika la kibiashara ninavyoliona mimi pale ni Asas. Hivi kweli Zanzibar hakuna mashirika ya kibiashara? Lakini hatujafahamu umuhimu wa hili jambo. Tutakapokuwa na akili pana na mtazamo mpana, basi haya ndio mambo ya kusapotiwa, na haya ndio mambo yatakayohifadhi vipaji vya watoto wetu visende kushiriki kwenye ushetani na kuwaghuri mabanati wetu na watoto wetu wa kike. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mimi namuhusia tena Hashyat Kid. Mtamuona kweli ni kid, ni kidogo maskini anacheza cheza na juice pale, lakini namuhusia tena asirudi nyuma. Uamuzi aliochukua ni ujasiri wa hali ya juu, na ameacha historia na mama yake na baba yake na nyote mtakuja kukumbuka siku za mbeleni hayo ninayozungumza. Nampigia salute Hashyat, atabaki kuwa juu na sauti yake kung'ara dunia nzima hata kama ameacha nashid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.